Game tumepoteza, tunamshukuru kwanza, tunamshukuru Mungu tumeweza kupoteza game na leo tumejaribu kuwaachia na wao at least tufanane nao kwenye game yao, kwa sababu sisi tumechukua mara sita na leo wamechukua mara sita, si ndio? Lakini cha kwanza nachotaka kusema, kwanza tunamshukuru Mungu game hii kuisha salama, lakini cha pili nashukuru wachezaji, benchi la ufundi na sisi pia mashabiki wote wa Simba tuliokuja. Lakini kingine niwaambie, beba beba mbeleko mbeleko hii walikuwa nailalamikia. Sisi tunaamini kabisa mpira huu ungechezeshwa kama unavyotakiwa kuchezeshwa, mpira huu sisi Simba tungeshinda, kwa sababu sisi Simba tumeonewa sana, tumeonewa sana. Filimbi kidogo, Faisal Salum Feitoto wanamuita Feitoto kafanya faulu zaidi ya mara nne, mbovu hatari, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupewa kadi zaidi ya kuonywa. Lakini wachezaji wetu umeona mpaka mara ya mwisho Lwanga amepewa kadi nyekundu, sijajua ile kadi nyekundu imepatikana vipi, lakini nasema hivi, end of the day tumeshamaliza leo ngao ya jamii, kwa maana kwamba tumeweza kufungua ligi. Tunajipanga kwenye mechi zinazofuata, tunacheza kucheza na biashara. Mashabiki msichoke, na wachezaji tunawapa moyo, tunawaambia tuko nao pamoja, pamoja na uongozi tuko nao pamoja. Timu yetu imecheza vizuri sana. Nakwambia hivi, hawa jamaa ingekuwa kurukaruka huku kurukaruka huku wasingeweza kukosa goli hata tano.
Pengine labda mlikwama wapi leo?
Mugalu Tulikwama sehemu moja, wachezaji wetu kuna sehemu walikuwa hawajapata utulivu, na kilichotoa wachezaji wetu mchezoni ni huu refari aliochezesha mechi ya leo pamoja na linesman.
Mlikwama wapi leo?
Kuna baadhi ya offside ambao sisi tulikuwa tunaenda kufunga, yeye ameenda kuonyesha kibendera. Kweli jamani, huu mchezo. Lakini sisi Simba sio walalamikaji sana. Tunachosema hivi, mpira umeisha, tunajipanga kwa sababu ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara ni ya moto kweli kweli, hakuna kuidharau timu yoyote. Sisi tunasema ilipo Simba tutakuwepo kwa hali na mingi, na tunasema kitu kimoja, sisi tuna Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo, na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie tena tupate afya, michezo mingine ifuate. Waendelee kuvaa medali ya kombe hili, lakini sisi tumevaa medali na makombe manne. Makombe manne ya ligi kuu tumechukua Azam Federation mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Hayo yo waendelee nayo. Lakini nasema kingine, TFF wanisikilize, tunatoa pesa nyingi sana. TFF leo wameharibu bodi, wameharibu hii dabi. Hii dabi wameharibu vipi? Kwanza kiingilio wameweka ni kikubwa sana. Sasa hivi maisha ni magumu sana kwa Tanzania. Shilingi 10,000 anategemea mtu shilingi 5,000 aingie kiingilio, shilingi 5,000 aweze kulipia tiketi, aweze kupata kama nauli. Lakini pia TFF hela tunazowapa wanapeleka wapi? Vyoo vibovu vile. Vyoo vibovu, vyoo vimejaa mikojo, vyoo vimejaa vinyesi. Kwa nini wasituthamini sisi? Wanaangalia tu vyoo ambavyo vipo wanavyojisaidia wao, vyoo vya stafu, waje waangalie na huku. Huu ndio uwanja wa taifa. Tukizungumzia uwanja wa Mkapa, Mkapa mwenyewe sawa amefariki, lakini basi miundombinu yake itengenezwe. Haiwezekani leo nipe kiingilio cha 30,000 halafu nje niingie kwenye choo kibovu kama hichi. Ni kitu kibaya sana. Halafu watu watuambia ati VIP pale bia shilingi 6,000. Kweli unanunuaje bia 6,000 hapo wakati vyoo ni vibovu? Naomba kitu kingine niwaambie, nawaambia sana, Yanga wasibweteke wakaona kwamba wamemaliza. Wachezaji wao wengi ni pancha, Juma Shabani pancha. Huyo alotufunga goli mwenyewe ndio kashachoka mapema tu. Sisi wachezaji wetu wana nguvu na morali. Sema tu bahati haikuwa yetu siku ya leo, na kwa sababu ya refa kuwabeba, lakini tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Bahati haikuwa yetu kwa sababu refa kawabeba, lakini refa angechezesha mchezo vizuri, mambo yangekuwa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, hususan wachezaji wapya wako vizuri, wakina Sako, wakina Banda, nani Mugalu, watu walikuwa wanamlaumu Mugalu, lakini Mugalu kilichomuumiza au kilichomuua ni kwa sababu tu wachezaji wenzake nao walikuwa yani tuseme wametolewa mchezoni kwa sababu ya refa. Kwa wanaenda wanajitahidi kucheza sana mpira mzuri, lakini refa anajitahidi kuwabeba. Tunashukuru Mungu mpira umeisha, lakini tunaendelea na ligi, hatuchoki kamwe. Sisi ndio Simba, sisi ndio maticha. Ukisikia ticha, ticha Simba ndio sisi. Sisi ndio walimu wao, na hii ligi ni ya kwetu sisi. Mashabiki wa Yanga waendelee kutembea na panado, vichwa vitawauma sana. Lakini nasema hivi, end of the day tumeshamaliza leo ngao ya jamii, kwa maana kwamba tumeweza kufungua ligi. Tunajipanga kwenye mechi zinazofuata, tunacheza kucheza na biashara. Mashabiki msichoke, na wachezaji tunawapa moyo, tunawaambia tuko nao pamoja, pamoja na uongozi tuko nao pamoja. Timu yetu imecheza vizuri sana.
Nakwambia hivi, hawa jamaa wangekuwa kurukaruka huku, kurukaruka huku, wasingeweza kukosa goli hata tano.
Pengine labda mlikwama wapi leo?
Mugalu tulikwama sehemu moja, wachezaji wetu kuna sehemu walikuwa hawajapata utulivu, na kilichotoa wachezaji wetu mchezoni ni huu refari anaochezesha mechi ya leo pamoja na linesman.
Mlikwama wapi leo?
Kuna baadhi ya offside ambayo sisi tulikuwa tunaenda kufunga, yeye ameenda kuonyesha kibendera. Kweli jamani, huu mchezo. Lakini sisi Simba sio walalamikaji sana. Tunachosema hivi, mpira umeisha, tunajipanga kwa sababu ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara ni ya moto kweli kweli, hakuna kuidharau timu yoyote. Sisi tunasema ilipo Simba tutakuwepo kwa hali na mingi, na tunasema kitu kimoja, sisi tuna Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie tena tupate afya, michezo mingine ifuate. Waendelee kuvaa medali ya kombe hili, lakini sisi tumevaa medali na makombe manne. Makombe manne ya ligi kuu tumechukua Azam Federation mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Hayo yo waendelee nayo. Lakini nasema kingine, TFF wanisikilize, tunatoa pesa nyingi sana. TFF leo wameharibu bodi, wameharibu hii dabi. Hii dabi wameharibu vipi? Kwanza kiingilio wameweka ni kikubwa sana. Sasa hivi maisha ni magumu sana kwa Tanzania. Shilingi 10,000 anategemea mtu shilingi 5,000 aingie kiingilio, shilingi 5,000 aweze kulipia tiketi, aweze kupata kama nauli. Lakini pia TFF hela tunazowapa wanapeleka wapi? Vyoo vibovu vile. Vyoo vibovu, vyoo vimejaa mikojo, vyoo vimejaa vinyesi. Kwa nini wasituthamini sisi? Wanaangalia tu vyoo ambavyo vipo wanavyojisaidia wao, vyoo vya stafu, waje waangalie na huku. Huu ndio uwanja wa taifa. Tukizungumzia uwanja wa Mkapa, Mkapa mwenyewe sawa amefariki, lakini basi miundombinu yake itengenezwe. Haiwezekani leo nipe kiingilio cha 30,000 halafu nje niingie kwenye choo kibovu kama hichi. Ni kitu kibaya sana. Halafu watu watuambia VIP pale bia shilingi 6,000. Kweli unanunuaje bia 6,000 hapo wakati vyoo ni vibovu? Naomba kitu kingine niwaambie, nawaambia sana, Yanga wasibweteke wakaona kwamba wamemaliza. Wachezaji wao wengi ni pancha, Juma Shabani pancha. Huyo alotufunga goli mwenyewe ndio kashachoka mapema tu. Sisi wachezaji wetu wana nguvu na morali. Sema tu bahati haikuwa yetu siku ya leo, na kwa sababu ya refa kuwabeba, lakini tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Bahati haikuwa yetu kwa sababu refa kawabeba, lakini refa angechezesha mchezo vizuri, mambo yangekuwa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, hususan wachezaji wapya wako vizuri, wakina Sako, wakina Banda, nani Mugalu, watu walikuwa wanamlaumu Mugalu, lakini Mugalu kilichomuumiza au kilichomuua ni kwa sababu tu wachezaji wenzake nao walikuwa yani tuseme wametolewa mchezoni kwa sababu ya refa. Wanaenda wanajitahidi kucheza sana mpira mzuri, lakini refa anajitahidi kuwabeba. Tunashukuru Mungu mpira umeisha, lakini tunaendelea na ligi, hatuchoki kamwe. Sisi ndio Simba, sisi ndio maticha. Ukisikia ticha, ticha Simba ndio sisi. Sisi ndio walimu wao, na hii ligi ni ya kwetu sisi. Mashabiki wa Yanga waendelee kutembea na panado, vichwa vitawauma sana.